Naitwa Leonard Gabriel Kushoka, mkurugenzi wa KUJANAKUSHOKA Tools Manufacture, kiwanda kilichopo Tabora. Leo tunakwenda kukizi mahitaji yenu na kujibu ambayo haja imekuwa ya watu wengi ambao mara nyingi wamekuwa wakihitaji mafunzo kwa ajili ya uzalishaji mkaa mbadala. Hii imekuwa ni changamoto kubwa na watu wengi wamehitaji wapate mafunzo angalau kwa video. Kwa hiyo na imani kabisa ukipata video hii inaweza ikakufanya ukaingia katika uzalishaji mkaa mbadala, na haswa ukielewa mahitaji makubwa ya mkaa hapa nchini, kwamba mkaa ni nishati ambayo imekuwa ni kitu cha lazima katika maisha ya binadamu. Kama ilivyokuwa desturi, binadamu ni lazima tule ili tuweze kuishi, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri binadamu tumejiwekea mazingira ili uweze kula chakula, chakula lazima kipikwe. Na mkaa umekuwa ni kitu ambacho ni cha muhimu sana katika tamaduni zetu. Tumekuwa tukielewa matumizi makubwa ya nishati ya kupikia kwamba ni mkaa na kuni, lakini kwa bahati mbaya sana nishati ya mkaa na kuni ni kitu ambacho kinaathiri mazingira kwa kiwango kikubwa sana. Ili tuweze kuishi sisi binadamu tunategemea sana miti, na miti inatutegemea sisi, na sisi tumekuwa watu tusiokuwa na fadhila, tunakata sana miti kwa ajili ya kuni na mkaa. Sasa kwa kuchukulia kitu kama hicho, sisi KUJANAKUSHOKA tumechukua kama fursa ambayo watu wanaweza wakajipatia kipato kwa ajili ya utengenezaji wa mkaa mbadala, ambao mkaa huu utatengenezwa sasa si kwa kukata miti bali kwa mabaki ya mazao na takataka zinazopatikana ndani ya miji. Kwa hiyo nitakueleza hatua sita muhimu ambazo ukizizingatia hizi utaweza kuuzalisha mkaa. Hatua ya kwanza ni ukusanyaji wa malighafi. Malighafi gani zinazotumika na zinapatikana vipi ili uweze kuzalisha huu mkaa? Zipo malighafi za aina nyingi, lakini kwa kifupi malighafi zote zenye asili ya mimea ambazo ukauka na kuchomwa moto hivyo kutengeneza nishati ya moto, malighafi zote hizo tunaweza kutengeneza mkaa. Nikiwa na maana sasa kwamba